Moja kwa moja mtazamaji, kukuarifu tu kiufupi ni kwamba mahakama imetoa uamuzi wake kuambatana na sheria za usalama, ambapo katika muda mchache tu uliopita, kama umekuwa ukifuatilia mtandaoni, ni kwamba imesema kwamba zile sheria, vifungu 8 vya sheria hiyo vilikuwa vimekiuka katiba. Hatua hii inamaanisha kwamba vifungu hivyo vitatakiwa kufanyiwa marekebisho na vile vile kuondolewa ili kuwa salama kwa Wakenya wote kabla ya sheria hiyo kuchukuliwa tena na kufanyiwa marekebisho hayo na hatimaye kuweza kutiwa sahihi na kutumiwa Kenya yote.
My learned friends, Senator Moses Wetangula, Mr. Paul Mwangi, Mr. Harun Ndubi, Mr. Anthony Oluoch,
Present, my ladies and my lords.
Ms. Celestine Opiyo, Ms. Mary.
Katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kutoka maeneo ama majengo ya bunge ambako wabunge wameikemea vikali ile ama uamuzi uliotolewa mapema wiki iliyopita uliosimamisha kutumika kwa ile hazina ya maendeleo katika maeneo bunge mbalimbali kote nchini, yani CDF. Ni uamuzi ambao kufikia sasa baadhi ya wabunge wamesema kwamba umekwenda kinyume na namna inavyotakikana katika ile hali ya kuleta maendeleo mashinani. Kulingana na baadhi ya wabunge ambao tuliweza kuzungumza nao mapema asubuhi ya leo, walisema kwamba hazina ya CDF inasaidia pakubwa katika kuleta maendeleo hayo karibu kwa mwananchi. Hivyo basi wamesema kwamba sasa wanapania kuanzisha jitihada za kufika tena mahakamani na ili kuweza kukata rufaa.
We want to assure the country that CDF is intact and all projects will continue and there's no cause for alarm. We also want to state that CDF is here to stay. Number two, as parliamentarians, we believe in due process of the law and we shall appeal the ruling of the High Court. Number three, as the legislative arm of government, we shall explore all necessary constitutional amendments to ensure that CDF is properly anchored in our constitution. Number four, we want to emphasize, and this is important, CDF does not belong to members of parliament. CDF belongs to the people of Kenya, and parliament will handle this matter in a bipartisan manner, devoid of party affiliations.
Mali ya mamilioni ya pesa, ni thamani ya mamilioni ya pesa imeteketea mapema hii leo katika sehemu ya Athi River. Mali hiyo iliteketea katika kiwanda cha kutengenezea mbolea ambacho kimekuwa kikifanya shughuli hiyo kwa muda sasa. Kulingana na baadhi ya tuliozungumza nao, wanasema kwamba moto huo ulitokana na hitilafu za umeme kabla ya kuzuka na kusambaa maeneo mbalimbali. Juhudi za wenyeji wakisaidiana na wasimamizi wa kampuni hiyo ya kutengeneza mbolea kuweza kudhibiti moto huo hazikufua dafu, kwani ulisemekana kusambaa kwa kasi. Hata hivyo, baada ya saa chache tu wazima moto kutoka maeneo ya Mavoko, mtazamaji, ndio waliweza kufika na hatimaye kuuzima moto huo, lakini tayari hasara ilikuwa imetimia zaidi ya milioni 2 ya mali pamoja na vifaa vya kutengenezea ama kuhifadhia mbolea hiyo. Na kwingineko, kutoka katika tume ya kupambana na ufisadi na maadili mema EACC, mapema hii leo iliweza kuahirisha ile shughuli ambayo ilikuwa inatarajia kuwahoji baadhi ya wahusika wakuu ambao walihusika katika sakata almaarufu kwa lugha ya Kiingereza Chicken Gate, sakata ambayo ilipewa jina hilo mapema mwaka huu. Kulingana na taarifa kutoka kwa tume hiyo ni kwamba wameahirisha shughuli hiyo ili kuendelea na uchunguzi mwingine ambao ulikuwa ukiendelea. Hata hivyo, wale ambao walitarajiwa kufika mapema hii leo akiwemo wakala wa kampuni ya Smith and Usman kwa jina la Trevi Na vile vile aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo ya uchaguzi nchini Bwana Oswago sasa watatarajiwa kufika mbele ya tume hiyo siku ya Jumatano, ambapo watakabiliwa na maafisa ambao walikuwa tayari kuendelea na shughuli hiyo mapema hii leo. Na mtazamaji, basi kufikia hapa ndiyo natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN mtandaoni kwa sasa. Taarifa zaidi ni kwenye KTN Leo mtandaoni itakapotimia mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo. Mimi ni Ali Manzu, popote ulipo endelea kuwa nasi mtandaoni.